Mutahaba za kuhakikisha kwamba anasaidia vijana hapa nchini katika ajira, ambapo kwa kuanzia inatarajia kuwafikia vijana 100,000 kila baada ya miaka 5. Mwanahabari wetu David Gumbo na taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 4 tangu Ruge Mutahaba alipofariki, mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Cynthia Bavo amesema kwa siku ya leo wamekutanisha wadau mbalimbali kwa lengo la kupokea mawazo yao ili kupanga mikakati ya nini zaidi kama taasisi wanaweza kufanikisha malengo hayo.
Tungetaka kuongelea zaidi jinsi gani tunaweza tukasaidia biashara ambazo zinaajiri vijana. Kuna njia tofauti ambazo unaweza ukaangalia uwezo wa kijana na kuweza kumsaidia kuingia kazini na kuweza kufanya kazi. Vijana wengi ambao especially wale ambao hawajafika vyuoni, labda wameishia form 6, form 4, wame drop out, wanapata shida sana kuweza kuaccess hizi kazi kwenye mitandao.
Kwa upande wake, mjumbe wa bodi ya wadhamini katika taasisi hiyo John Ulanga amesema kila mwaka takriban vijana wapatao milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira na haiwezekani sekta rasmi ikawachukua wote. Hivyo taasisi hiyo itajielekeza kuhakikisha inasaidia kundi hilo la vijana kwa lengo la kujikwamua kiuchumi.
Kama ambavyo mnakumbuka, Ruge alijikita sana kwenye kutumia muda wake pamoja na mambo mengine katika vyombo vya habari, lakini kutumia muda wake katika kutatua au kuchangia mchango wake katika kutatua swala la ajira ya vijana. Mnakumbuka yale matamasha ya fursa, alikuwa anajaribu kuangalia ubunifu katika sekta ya muziki, ubunifu katika sekta mbalimbali ili kumwezesha kijana ajiajiri.
Naye mmoja wa wadau walioshiriki, Zahoro Muhaji kutoka Tanzania Star Park Association, amesema fikra za marehemu Ruge Mutahaba zimekuwa na mchango mkubwa katika kuwasaidia vijana kujiendeleza kwenye vipaji na kukuza vipato vyao.
Sisi maoni yetu kuhusu swala la ajira na kazi ni kwanza, kwa nadhani kwanza tunatakiwa kutambua kuna tofauti kati ya ajira na kazi. Ajira ni chache, kazi ni nyingi. So na vijana wengi sasa hivi wanatafuta kazi kwa maana kwamba ni vitu ambazo wanaweza kuvifanya wao wenyewe bila kuajiriwa au bila kwenda kwenye ofisi ya mtu. Kwa mfano.
Kutoka Dar es Salaam, David Gumbo, EATV.